Nikiripoti moja kwa moja kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Rais wa Somalia Mohamed Ibrahim Farmajo amesema amemwondolea madaraka Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble. Rais amemshutumu waziri mkuu kwa kutokuwa na uhusiano mzuri wa kikazi na yeye pamoja na kufanya maamuzi ya haraka. Ofisi ya waziri mkuu bado haijasema lolote kuhusu hatua hiyo. Viongozi hao wawili hivi karibuni wametofautiana kuhusu kesi ya kupotea kwa afisa wa kijasusi Ikra Tahlan Farah. Shirika la Kitaifa la Ujasusi lililomwajiri Farah limesema aliangukia kwenye mikono ya wanamgambo wa Al-Shababu na kuuliwa. Hata hivyo, Al-Shababu imekanusha shutuma hizo. Farah alipotea mnamo Juni 26. Roble aliamuru mahakama ya kijeshi kufanya uchunguzi dhidi ya kesi hiyo na amemteua mkurugenzi mpya wa shirika la ujasusi, na rais alipinga uteuzi huo uliofanywa na waziri mkuu. Katika mvutano huo, waziri mkuu alikataa tume ya uchunguzi iliyoteuliwa na rais kwa ajili ya kesi hiyo, akisema kitengo cha sheria katika serikali kiko huru mbali na mamlaka ya utendaji kwa mujibu wa katiba ya Somalia. Katika taarifa yake leo siku ya Alhamis, Farmajo amesema uamuzi wa hivi karibuni wa waziri mkuu unaweza kuliingiza taifa katika mzozo wa kisiasa na usalama. Na kwenye stori nyingine, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kiongozi wa jihadi wa kundi la Islamic State katika eneo la Sahara ameuawa na jeshi la Ufaransa. Macron ameandika katika mtandao wa Twitter na kuelezea kifo cha Adnan Abu Walid al-Sahlawi kama mafanikio makubwa katika vita dhidi ya makundi ya kigaidi kwenye eneo la Sahel. Vikosi vya usalama vya Ufaransa vikiungwa mkono na ujasusi wa Marekani vimekuwa vikiwasaka wanajihadi na maeneo yao kwa miaka mingi. Makundi ya waasi ya Kiislamu yenye msimamo mkali yameenea kote katika maeneo hilo ikiwemo Mali, Niger, Chad pamoja na Burkina Faso, na kundi la Islamic State linashutumiwa kufanya mashambulizi mengi katika eneo hilo. Kiongozi wa jihadi Al-Sahlawi alihusika katika mauaji ya wafanyakazi wa msaada wa Ufaransa mnamo mwaka wa 2020. Alikuwa pia anatafutwa na Marekani kufuatia shambulizi la mwaka 2017 lililosababisha mauaji ya wanajeshi wa Marekani na Niger, na ilitoa zawadi ya dola milioni 5 kwa taarifa zinazomhusu. Hapo awali alikuwa msemaji wa kundi la waasi la Mali la Mujao, kiongozi aliyejitangaza wa kundi la wanamgambo wa Ali Morabitoun. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.